Tifa Media.
Everywhere.
Mpendwa mtazamaji, kipindi kilichopita tulipata maelezo kuhusu chanzo cha makabila na kuongezeka kwake. Leo Bwana Amak Nabola anaendelea kutujuza makabila halisi ya pwani ya Tanganyika, hususan Dar es Salaam iliyokuwa ikiitwa Mzizima.
Kuna wa Makonde, kuna Wandengereko, kuna wa Matumbi na makabila machache ya kutokea Tanga. Hii ni kwa mujibu wa umbali wa kutoka katika eneo la kabila fulani kufika katika eneo la Mzizima. Kwa hivyo ukichukua makabila ya Tanzania zaidi ya 200 hayakuzidi makabila 20 au 10 yaliyotengeneza jamii ya Waswahili wa hapa, kwa sababu kabla hakukuwa na wakazi wengi. Wengi walikuja kufata shughuli za mazingira ya hapa pwani za kutafuta vitoweo na kufanya uchuuzi mdogo mdogo wa kibiashara za maisha. Kwa hivyo makabila yaliyowahi kufika ni ya pande za kusini na nyanda za juu ya kusini mwa nchi, ambayo sana sana kama hao Wahehe na watu wa kusini huko wa Matumbi, Wandengereko, jamii ya Wangindo na Wamakonde, ambao hawa pia wapo waliokatiza bahari ya Hindi wamefika mpaka katika visiwa vya Komoro. Kuna jamii za kina Mshangani kule, na wapo waliokatiza wakafika Zanzibar ya kale kabla ya ujio wa Waarabu.
Akifafanua kuhusu misafara ya kwanza ya wageni kuingia pwani ya Tanganyika walitokea wapi, Nabola anasema.
Ni watu wa kutokea sehemu za miinuko ya uwanda huu wa pwani bara, na sana sana jiografia iliwafanya wazunguke kutokea kati ya nchi na nyanda za juu kusini kupitia maeneo ya mto Kilombero hadi katika miinuko ya Kisarawe. Sasa hakuwa Mwinyi Shomvi peke yake ambaye alitokea huko nyanda za juu ya miinuko ya Kisarawe. Kulikuwa na Mwinyi Pazi naye ambaye yeye katika msafara pia alijikita katika peninsula ya sasa hivi tunaita Masaki, ambayo wazungu waliita Oyster Bay. Kuna eneo pale linaitwa Kichangachui. Kule nako kulikuwa na Mwinyi anaitwa Mwinyi Pazi, na yeye ni wa asili ya kutokea kwenye nyanda za Uzaramo ambao walichanganyika na wenyeji wa asili ya bara ya Tanganyika. Kwa hivyo Mwinyi Shomvi ni moja ya jamii zilizokuja pwani katika miaka ya kale, na yeye ni moja ya kizazi kilichozaliwa katika ukanda huu wa pwani, ambapo asili yao si huku pwani, ni watu waliotokea bara kuja kujikimu kimaisha. Sasa huyu Mwinyi Shomvi ni kizazi cha muunganiko wa makabila yaliyokuja, na kuna Mwinyi Pazi ambaye ni wenyeji wa asili. Hii Masaki inayoitwa hapa ni sahihi kwa sababu sehemu za Masaki ya Kisarawe ndio walikotokea wale mamwinyi na kuja kuanzisha miji yao huku pwani. Kwa hiyo historia ya Shomvi inaanzia katika miinuko ya nyanda za pwani ya juu huko Kisarawe, akiwa ni kizazi cha asili ya wahamiaji wa kale wa kutokea bara ya Tanganyika. Walivutiwa na hali ya kijiografia ya eneo lile, wakaanzisha maisha kama ni jamii ya koo fulani, na pia kulikuwa na misafara ya watu wa kutoka katikati ya nchi sehemu za Ugogo. Jamii hii ndiyo jamii ya Kizaramo, na hawa nao walifanikiwa kufika, lakini hawakuja moja kwa moja pale katika fukwe za Magogoni. Wao walikuwa katika miinuko ya milima ya Kisarawe, lakini hii jamii ya Wazaramo inanasibishwa na jamii za Wakaguru wanaopatikana kati ya Morogoro na Dodoma, jamii ya Wakutu waliokuwa kati ya mkoa wa Pwani na Morogoro, na jamii ya Wakwere. Na hawa Wazaramo pia, hiyo jamii ya kutokea Ugogo imechanganyika na jamii za kutokea nyanda za juu kusini, sana sana Wahehe. Wakasafiri wote mpaka kufika katika maeneo hayo wakiwa kama jamii ya Wazaramo, na walikuwa wana lugha yao iliyochanganya Ubantu na maneno fulani ambayo ya lugha za Kigogo pamoja na Kiswahili ambacho kilikuwa kikitumika katika ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki kama lugha ya kale.
Mila, desturi na utamaduni wa makabila ya mchanganyiko wakiwemo wageni kutoka Mashariki ya Mbali, Mashariki ya Kati na Asia walikuwa namna gani?
Msafara wa kwanza wa wageni ni kutoka Ajemi, wale tuliwaita Washirazi, waliokuwepo kabla ya Dar es Salaam, kabla ya Mzizima, wakijikita zaidi sana maeneo ya Kilwa. Lakini pia kulikuwa na misafara ya Wareno walioishia Mombasa na kurudi kusini, au ni wageni kutoka nje ya Afrika ambao walifanikiwa kufika. Baadaye tukawa na Watalian ambao kwa Dar es Salaam pia walikuwa wamewekeza maeneo ya hapa Vijibweni na Kurasini. Ni hadithi ndefu, lakini kulikuwa na mtu anaitwa Roberto. Huyu Mtaliano alikuwa akimiliki shamba la minazi katika maeneo ya Kurasini, na yeye ndio chimbuko la Shaban Robert. Kwa hivyo Shaban Robert si kama alimzaa, ni hadithi nyingine, lakini kwamba kwa kuwa Shaban Robert amezaliwa Dar es Salaam katika shamba lililomilikiwa na Mtaliano aliyekuwa akiitwa Robert. Shaban Robert amezaliwa Tanga, baba yake Shaban Robert amezaliwa Dar es Salaam. Sasa huu ni ushahidi wa kuonesha kwamba haiwezekani Mwafrika akaitwa Robert. Ni jina ambalo alilirithi kutoka kwa muhamiaji kutoka Italy ambaye alikuwa akimiliki shamba la minazi pale. Kwa hivyo utakuta kwamba uingiaji wa wageni kutoka Ulaya na Mashariki ya Kati na bara Hindi ulikuwepo kabla haijaitwa Mzizima wala Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiondoa wao kutoka nje ya Afrika, wapo wa Afrika ambao waliingia Dar es Salaam kutoka Sudani ya Kusini, jamii ya Wanubi walikuja Dar es Salaam na walikuwa na makao yao katika maeneo ya Chang'ombe inaitwa Unubini. Wale walikuwa ni wasaidizi wakati wa vita ya pili ya dunia, wakisaidia vikosi vya Waingereza. Lakini pia kuna makabila ya kutoka Nigeria yaliingia katika Afrika Mashariki na hasa Dar es Salaam walifika. Lakini kuna makabila ya kutokea Rhodesia ambayo sasa hivi ni Zambia, Malawi, Kongo, wamefika Dar es Salaam ya kale. Na kuna makabila ya kutokea Burundi ambao hawa mpaka sasa hivi bado wapo maeneo ya Kunduchi Mtongani. Walikuja kwa shughuli mbili hawa wa jamii ya kutokea hapa Burundi. Kwanza walikuja kama wasaidizi katika mashamba ya mikonge yaliyokuwepo maeneo ya peninsula ya Kichangachui, Msasani na Kunduchi. Lakini baada ya mashamba ya mkonge kuondoka, wakawa ni wasaidizi wa kazi katika migodi ya mawe pale Kunduchi, jamii ya Waha, lakini ni wenyeji wenye asili ya Burundi. Kwa hiyo Dar es Salaam ilipata ujio wa wageni kutoka Ulaya, bara Hindi na nje ya Tanganyika walikuwepo Dar es Salaam ya kale. Utamaduni sasa tunaizungumzia wa wakazi wa Dar es Salaam ambayo tayari imeshakuwa na mchanganyiko wa tunaita makabila sasa ya kutoka bara Hindi, Uajemi na Ulaya. Walikuwa kwanza wana utamaduni wa kwanza lugha ya kuongea Kiswahili, lakini walikuwa na utamaduni wa kuwa na viongozi mamwinyi, ni sehemu ya utamaduni wao. Lakini pia walikuwa na utamaduni wa kupata elimu, kuwapatia elimu wanajamii. Walikuwa na vitu, neno shule ni la Kijerumani, madrasa ni Waarabu, lakini kabla hapo walikuwa na jando na unyago. Hii ilikuwa ni kama ni sehemu ya utamaduni wa kuwapa elimu wanajamii. Lakini walikuwa na utamaduni wa ngoma na michezo, walikuwa watunzi wa mashairi, walikuwa wapigaji wa ala za muziki, lakini walikuwa ni wasimulizi wa hadithi. Ilikuwa ni sehemu za utamaduni. Wazee wenye umri walifanikiwa kuzungumza hadithi za kale za maeneo walikotoka, za maisha ya mizimu, ushujaa. Hadithi zilitumika kama vile ni sehemu ya kuwapatia elimu wanajamii hapa. Lakini pia walikuwa na utamaduni wa kujenga makazi.
Yenye uwezo wa kumudu familia zao kuishi kwa heshima, kwamba makazi haya ni ya kiongozi, ya mwinyi, makazi haya ni ya mkazi wa kawaida, makazi haya ni ya vijana. Kwa hiyo walikuwa na utamaduni pia wa kujenga makazi ya kimaisha kutokana na daraja za jamii zao zilivyo. Lakini pia walikuwa na utamaduni wa kiimani. Kabla ya Ukristo na Uislamu walikuwa na tamaduni za kidini za jadi za kimatambiko ambazo zinaitwa dini za mizimu. Lakini walikuwa na utamaduni wa ubashiri kwamba baada ya muda fulani kutatokea jambo gani katika jamii yetu ambalo ni la mkosi ama la baraka. Lakini pia walikuwa na utamaduni wa kutibiana kwa kupeana dawa na kutibiana kiimani kwa kutumia matambiko. Walikuwa na utamaduni uliokamilika kukidhi haja ya maisha yao ya wakati ule kwa dini, elimu na ngoma na michezo mingine. Walikuwa wana tamaduni za kucheza. Kulikuwa na michezo ya watu wazima. Kuna msimu wa mavuno, watu wazima wa Mzizima walikuwa wanashiriki michezo ya kuonyesha ushujaa. Zinapigwa ngoma, wazee wanashika bakora, si kwa kuumizana, lakini michezo ya tamaduni za kuonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza michezo ya kivita, kuashiria kwamba kulikuwa na utamaduni wa kiulinzi. Lakini kulikuwa na michezo ya watoto kuonesha uwezo wao wa kimaarifa kwamba binadamu anapokuta na tatizo fulani anaweza vipi kujilinda kwa kujificha, aidha juu ya mti ama kwenye kichaka. Kwa hiyo walikuwa na utamaduni wa michezo ya watoto ya kujificha vichakani. Walikuwa na utamaduni wa watoto kufanya michezo ya msimu, season games ile, wakati wa kipupwe, baada ya masika kuisha, mavuno yamepatikana, kunakuwa na michezo ya msimu ya watoto, kuruka kamba, kuchora maeneo ya ardhi, wakajiwekea mahesabu kwamba nikiruka hapa mpaka pale naenda umbali gani. Kwa hiyo walikuwa na tamaduni pia za michezo. Kwa hivyo tamaduni zilikuwepo.
Hivyo usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili upate vipindi vyetu vyote tunavyokuandalia.
Tifa Media.
Everywhere.